Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe, sehemu ambayo tunajifunza pamoja mambo mbalimbali kuhusiana na maisha, vile vile na imani. Huwa nina share experience zangu pamoja na maarifa nilionao kuhusiana na topic mbalimbali za maisha. Katika maisha yako ushaihisi kwamba vitu vyako haviendi na hauna control navyo, au ushahisi kama wewe ni mwathirika wa kuonewa, yani unaonewa na watu wengine, watu wengine hawakujali na maisha yako unaona hayaendi sawa kwa sababu ya makosa ya watu wengine na wala sio kwa sababu ya makosa yako? Kama ndio, manake wewe ni mwathirika wa mtazamo wa kuonewa, au kwa Kiingereza tunasema victim syndrome. Sasa katika video hii nitakuonesha victim syndrome ni nini, dalili zake na namna ya kujinasua. Karibu sana. Pia usisahau kusubscribe, like, comment and share ikiwa umeipenda hii video. Karibu. Victim syndrome ni hali ya kisaikolojia ambapo mtu anajihisi kwamba yeye ni mwathirika wa hali fulani na kwamba mambo yanayotokea katika maisha yake ni makosa ya watu wengine na wala si makosa yake. Mtu huyu huwa anahisi hana control ya moja kwa moja na maisha yake. Kwa hiyo mara nyingi huwa ananyoshea watu wengine vidole kwenye issue zinazohusu maisha yake. Yaani kwa mfano, inawezekana mtu ni ameshindwa labda kuendelea katika hatua fulani ya kimaisha, analaumu labda kwa sababu sikusaidiwa, kwa sababu walinikosoa, kwa sababu hawakunikubali, kwa sababu hawakunielewa, hawakunipenda na kadhalika. Yeye anahisi kama yanayotokea kwenye maisha yake ni kwa sababu ya impact ya watu wengine kwenye maisha yake na sio yeye kama ndio tuseme ndo main character wa maisha yake yeye mwenyewe. Sasa mtu huyu anakuwa na dalili gani? Cha kwanza ni mtu ambaye huwa anawalaumu watu wengine kwa matatizo yake. Kama nilivyotolea mfano, mtu anashindwa kufanya biashara, mtu anashindwa kupiga hatua kwenye maisha kwa kusema hapana, kwa sababu hawakunisupport. Sijafanya kitu fulani kwa sababu ya mtu fulani. Mimi na hali mbaya kimaisha kwa sababu wazazi wangu hawakuniandalia mfumo mzuri ambao ungenisaidia mimi kufika mbali kimaisha na kadhalika na kadhalika. Dalili ya pili ni kwamba mtu anajihisi yeye hana uwezo wa kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo huwa anakubali hali tofauti tofauti za maisha yake bila kufanya chochote cha kusaidia maisha yake. Labda ana hali mbaya ya kiuchumi, anaona kama mimi ni mtu maskini, hajiongeze, afanye chochote kwa sababu anahisi mimi sina uwezo wowote wa kubadilisha kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unakuta mtu ana hali duni au ana hali fulani ya maisha, si kwa sababu labda uwezekano wa hiyo hali kubadilika haupo, hapana, ila kwa sababu yeye anaona hawezi kuibadilisha hiyo hali. Dalili ya tatu ni mtu ambaye huwa ana mtazamo ambao ni hasi. Kila kitu kwenye maisha yeye huwa anakiweka kuwa hasi. Mimi ndo hivi hivi, mimi ni wa kufeli, mimi ni wa kushindwa, mimi siwezi kuolewa, mimi ndo ugonjwa wangu huu. Yaani ni mtu ambaye kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake yeye huwa ana mtazamo hasi na mtazamo hasi katika mambo mengi sana. Labda nitakuta anasema nina bahati mbaya, au hakuna mtu anayenisaidia, au nimekosa kitu fulani kufika mahali fulani. Yaani kila mtu yeye hakunaga kitu positive ambacho anaongea, au katika mazungumzo yake mengi hakuna kitu positive ambacho anaongea. Kitu kingine ni kusubiri watu wengine wakuokoe. Yaani wewe unakaa mtu akusaidie. Hali fulani imetokea, unasubiri mpaka mtu aje akusaidie. Maana yake asipotokea mtu akukusaidia, basi nao ndo unabweteka hivyo hivyo. Huyu ni mtu mwenyewe ambaye ana huu mtazamo wa kuonewa, yani au tuseme kwa neno rahisi ni victim syndrome. Na dalili nyingine pia ni mtu ambaye huwa anapenda kutafuta huruma. Ushaikuwa na yule rafiki ambaye ni mkorofi, yani ni mkorofi sana, lakini ukija wewe ukimfokea, ukimsema, au kama hata watu wakapigana, yeye ndo anataka awe victim kila siku. Utasikia yani anaanza kujitetea, anajielezea, mimi nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa na hasira, bahati mbaya, mimi nilimjibu kwa sababu, yani wewe unatafuta justification ya kwa nini unafanya unayoyafanya au hauyafanyi, ambayo hujayafanya. Unatafuta watu wakuonee huruma. Na kitu usichojua ni kwamba watu yani people don't care. Yani people don't care. Na pia kitu kingine ni mtu ambaye unakataa solution. Sometimes mtu anaweza kweli akaja kwako anataka kukusaidia, anakupa solution, unakuwa defensive kwamba hapana, haisolviwi hivyo. Yaani una ile ego, hutaki kusaidika. Huyo mtu anaweza akawa pia na dalili za victim syndrome. Unahisi kama mtu akitaka kukusaidia anakuattack. Okay, mtu anajua wewe ni mvivu, anakwambia jamani, sasa it's okay. Ili kutokuwa mvivu, hebu organize maisha yako, panga hivi na hivi. Amna bwana, kila mtu ana namna yake. Kwanza kwa nini uniingilie? Yaani wewe hutaki kabisa, unaona kama mtu anakuattack. Akisema kitu kibaya ambacho kukirekebisha kwenye maisha yako, unaona kama huyu vipi yani?
Na kitu kingine, una ile hali ya entitlement, sijui nisemaje kwa Kiswahili. Yaani unataka ile haki ya kustahili. Yaani kwa mfano, ushaikuwa na rafiki ambaye anahisi anastahili tu kuja kukusema anavyotaka, kukutukana anavyotaka, au kukutreat vile anavyotaka yeye. Au muda mwingine anahisi ni haki yake wewe umsaidie, ni haki yake wewe ukipata mshahara wako umjali yeye kwanza, ni haki yake yeye akipiga tu simu pokea, yaani akikuambia shida zake wewe uitike haraka. Yaani unaona kama hii ni haki yangu, unatakiwa kunisaidia. Anaona kama vitu vyako wewe ni haki yake yeye kuvipata. Uwe msaada wowote, yani kujaliwa kwa namna yote, kupata huduma namna yote kutoka kwako, unaona kama hii ni haki yangu, na usipomsaidia huyo mtu anakuwa ni adui yako. Sawa. Na kitu kingine, yeye huwa anaamini kwamba watu wengine wamefanikiwa kwa sababu ya bahati. Mtu nishaona kwenye video kadhaa unakuta labda watu wameposti au mtu anaposti mafanikio yake, kafanya 1 2 3, alipotoka alipo, au tu anaelezea mafanikio yake aliyoyapata. Mtu utasikia ni kwa sababu umesoma shule fulani, ni kwa sababu ni magari ya njano, ni kwa sababu una connection. Yaani wewe unahisi tu mtu amefanikiwa kwenye maisha yake ni kwa sababu ya bahati fulani, sio kwamba mtu kafanya juhudi. Utasikia huyu babake ni milionea tangu enzi hizo, kwa hiyo hana kitu cha kutuambia. Una victim syndrome. Nataka nitolee mfano ambao utakopo ni a little bit relevant, sawa? Mwaka 2020, tuseme kuanzia 2019 mpaka 2020, janga la corona lilianza, si ndio? Lilipoanza, nchi nyingi zikawa zinatafuta ways ya kukabiliana na huu ugonjwa. Kwenye nchi ya Marekani kipindi hicho rais akiwa ni Donald Trump, akaa yeye analaumu wapi? China.
I would like to begin by announcing some important developments in our war against the Chinese virus.
Why do you keep calling this the Chinese virus? There are reports of dozens of incidents of bias against Chinese Americans in this country. Your own aide, Secretary Azar, says he does not use this term. He says ethnicity does not cause the virus. Why do you keep using this? A lot of people say it's racist.
Because it comes from China. It's not racist at all. No, not at all. It comes from China. That's
Na katika nchi yake alikuwa anashindwa kabisa kukabiliana na ugonjwa, hana measures zozote zile ambazo anazifanya ili kukabiliana na ugonjwa usiendelee kumaliza watu, anamlaumu China. Yaani kila kitu ni China wamesababisha. Sasa muda wakati unatumia kumlaumu China, huna solution ambayo unatoa. Na hiki kitu kikamfanya sometimes ashindwe hata kutoa solution kwa sababu yeye amefocus na makosa ya nani? Makosa ya Mchina. Na wakati huo sasa wapinzani wake wakawa wanaibuka kumsema vibaya kwa sababu hana chochote na kile anachokifanya. Baadaye akaanza kusema watu wananisema vibaya, naye akawa amechukulia kwamba yeye ni victim, ile hali kwamba ni victim. Mwisho wa siku umefika wakati wa uchaguzi, alikosa kura nyingi tu kwa sababu ya namna ambavyo alishindwa kukabiliana na ile ugonjwa la corona, simply because analaumu tu kila kitu China, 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 kiasi kwamba anahisi matatizo yaliyoko kwenye nchi yake kosa ni Mchina, hali ngumu ya maisha kwenye nchi yake kosa ni Mchina. Hana solution ambayo ana offer kwa sababu kila muda anafikiria vitu ambavyo nini ni vitu negative. Fast forward mwaka 2024, najua ni uchaguzi ambao umefuatiliwa na watu wengi. Hakuwa na ile mentality tena ya kiwa victim. Alikuwa ni mtu ambaye yuko bold, mtu ambaye anaweza akaleta hoja, mtu ambaye anaweza akajitetea, akajieleza, unaelewa? Ile hali ikawa ikachangia yeye kushinda kwake kwenye uchaguzi. Sasa the difference ni nini? Once unapo play victim, people don't care about you. Hata watu ambao wanahisi kama ni watu wako upande wako, utaona tu kwamba kinyume chako. Yaani hakunaga mtu ambaye anakusupport, hakunaga mtu anayekuelewa, hakunaga mtu anayekujali. Kwa sababu gani? Wewe kila siku una mtazamo kwamba wewe unaonewa, hukustahili kuyapata yanayokutokea katika maisha yako, bila kujua kwamba wewe uko responsible kwa maisha yako. Hata kama ni mtu mwingine kasababisha tatizo kwenye maisha yako, uko responsible namna ya kujua utakavyokabiliana na hiyo changamoto. Labda tuseme imetokea mtu kaibiwa, asianze kulia, mimi wameniibia kona, sifanyi tena kitu fulani, sifanyi tena biashara kwa sababu nimeibiwa. Unakabilianaje na huo wizi? Hiyo ndo hatua, hiyo ndo hatua muhimu au ya msingi katika kusaidia wewe kukabiliana na mambo tofauti tofauti kwenye maisha yako. Mwisho wa siku ameshinda uchaguzi, sio kwa sababu alikuwa labda ni bora 100%, hapana, ni kwa sababu haja play tena ile victim mindset au hajaleta ule mtazamo kwamba alikuwa anaonewa. Akaja kama yeye ni giant ambaye ataenda kuyashinda mataifa mengine, atafanya nchi yake iwe great again. People loved him because of that. I hope hapo tunaelewana, right?
Sasa okay. Sasa hii victim syndrome huwa inatokea kutokana na vitu gani? Inatokana na trauma. Trauma ni ule mwitikio wa kihisia kutokana na event ambazo zilitokea kwenye maisha yako. Labda mtu alibakwa, mtu alikuwa hapo abused katika maisha yake. So ile experience yote inaweza kumfanya yeye akawa ni mtu ambaye ni negative katika maisha. Kama wewe umeshakuwa kila mtu unaonaga hakunaga mtu anayekujali. Maana utakuwa kila mtu ambaye unaishi kwa kuonewa, unatiatia huruma, unaona, kwa sababu no one cares about you. So these things vinakaa vinapelekea wewe kuwa na victim syndrome. So ni vizuri sana kujua, okay, huu mtazamo nilionao umetokea wapi? Umetokea kulingana na mazingira niliyokuwa. Kuna nyumba kabisa kila mtu anaisigi, yani kaonewa. Kuna nyumba, yani sio nisemaje, kuna familia kabisa ukiangalia ile trend ya wale maisha ya wale watu utajua hawa watu ni watu ambao wanasubiriaga wasaidiwe tu, na wasiposaidiwa wanalalamika. Sasa unajua na watoto watakapokuwa wanakuwa hivyo hivyo kwamba sisi tunatakiwa tusaidiwe, tunakuwa entitled kusaidiwa, tuna haki ya kusaidiwa. Maana hata watu wanaokuwa kulingana na yale malezi wanakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikasababisha wewe ukawa na mtazamo wa mtindo huo. Sasa tushajua victim syndrome ni nini. Kwenye mahusiano umeteswa, unasema yani mimi kwa nini alinifanyia vile, lakini bila kujua wewe mwenyewe uko responsible kumruhusu yule mtu kuwa kwenye maisha yako. Swala kwamba umemkubali huyo mtu kwenye maisha yako, maanake una part umeplay. Swala kwamba kitu kinakuhusu wewe, maanake kuna somehow a part umeplay. Sasa je, tushajua victim syndrome inatokana na nini na ni kitu gani, lakini pia dalili zake. Je, ni namna gani ya kukabiliana na huu mtazamo? Kwa sababu huu mtazamo bwana unakufanya wewe uwe weak, hauna control na maisha yako. Watu wengine ndio wanakucontrol wewe. Wewe ni mtu wa kulia, wewe ni mtu wa kuonewa, wa kutiaga huruma siku zote za maisha yako. Why is that? Okay. Namba moja. Tambua mtazamo wako. Kitu cha kwanza, jitambue na ukubali kwamba mimi ni mwathirika wa hii victim syndrome. Yaani nina hii tabia ya kujionyesha kama ya kutiatia huruma ovyo. Mimi sio mtu ambaye ninawajibika kwenye maisha yangu. Tambua kwenye maisha kwamba kwa kweli mimi nikiangalia maisha yangu siwajibiki nayo, na waachia watu wengine. Mimi ni yule mtu wa kutafuta huruma. Jikubali, jitambue. Sawa? Na kitu namba mbili, hakikisha sasa unaacha kulaumu watu wengine kwenye issue za maisha yako. Ukiona tatizo, find a way kwamba okay, hapa nafanyaje? Mimi nahusikaje katika hili tatizo, lakini pia mimi nahusikaje katika kuleta solution kwenye hili tatizo. Anza kuchukua hatua, acha kulaumu watu wengine. Badala yake tafuta njia za kuboresha maisha yako. Ni kwamba hauna kazi, haupati ajira, useme tu ajira mnaga, serikali haitoi ajira. Find ways ambazo unaweza ukafanya nini, ukapata hizo ajira, au unaweza ukatengeneza ajira binafsi na kadhalika. Lakini kitu cha tatu ni kwamba fanya maamuzi sahihi. Maisha yetu yanaamuliwa na maamuzi ambayo tunafanya kila siku. Kuwa ni mtu ambaye unafanya calculations za maamuzi yako. Usiamue tu ovyo ovyo afu mwisho wa siku ukaanza kulaumu watu. Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unafanya maamuzi sahihi. Tafuta solution sahihi za maisha yako. Kuna mtu ushakuwa na bwana, mimi kila siku naingia kwenye mahusiano na watu ambao wanani abuse. Anza kujua ni namna gani, anza kutafuta solution. Next time mimi nisikuwe na mtu ambaye ni abusive. Nitakuwa namtambuaje mtu ambaye ni abusive? Next time mimi nisifeli. Next time nisiwe na hali hii, sawa? Okay. Kitu kingine, tafuta msaada wa kitaalamu. Sawa? Hivi vitu kwa sababu ni mambo ya kisaikolojia, yanaweza yakawa deep kuliko ambavyo unaweza ukadhani. Tafuta msaada wa kitaalamu. Kuna wataalamu sasa labda sijui niseme therapist, watu wa counseling, watafute hao. Au hata kama kuna mtu ambaye unamuamini kwamba huyu mtu ana hekima, huyu mtu ana maarifa sahihi ya kunisaidia, hakikisha unamtafuta huyo mtu akusaidie. Anza kuwajibika kwa maisha yako. Usisubiri watu wakuletee wewe msaada. Watu wako na busy na maisha yao. Kuna siku hao watu hata hawakufikirii, hata hawatojali kama unapitia shida. Mwisho wa siku jukumu la maisha yako ni wewe mwenyewe. Anza kujitazama, kuchukua hatua kwamba mimi nawajibika na maisha yangu. Jiambie kila siku, mimi nawajibika kwenye maisha yangu. Yanayotokea kwenye maisha yangu maybe 90% ni mimi ambavyo nina react, ni mimi ambavyo nina solve, ni mimi ambavyo nakabiliana na kila situation ya maisha kwangu. So bila kusahau, mshirikishe Mungu katika mambo yako yote.
Solution nyingine ya namna ya kusolve haya matatizo, unaweza ukaanza kustart journaling. Ile kuandika vile unavyojisikia, ukatafuta notebook na pen, ukaanza kuandika vile unavyojisikia, ukaanza kuelezea hisia zako, kwa sababu sometimes kitu kikiwa tu kwenye akili inawezekana ukahisi ni tatizo kubwa, lakini ukianza kuliandika down, ukawa una break down kidogo kidogo, unaona kabisa kumbe kitu ni rahisi, kumbe nilikuwa nawaza hivi, lakini kumbe situation inaweza ikawa hivi. So start journaling, andika hisia zako, andika vile ambavyo unatamani mambo yawe tofauti, andika kwa nini unahisi watu wamekosea, wapi na wewe unatakiwa ushike majukumu yako na kadhalika. Lakini pia kitu kingine, anza kujipenda, anza kujiprioritize wewe mwenyewe, jipe kipaumbele. Penda yani ujipe uwezo wa kusema hapana. Mtu amekufanyia kitu fulani, useme mimi ndo ananifanyaga hivyo hivyo, nishazoea, yani wananitukanaga hivyo hivyo. Hapana, sema hapana. Mtu akiwa anakufanyia vitu vibaya, kataa. Bwana usizungumzie mimi hivyo, bwana usinitreat hivyo, mimi sitaki kufanyia hivyo, bwana usiniongelee mimi kitu kama hicho, umeelewa? So anza kujipenda wewe mwenyewe, anza kujiprioritize wewe mwenyewe, jipe kipaumbele yani katika maisha yako. Kama ambavyo maisha yako ni jukumu lako, ndivyo hivyo wewe lazima uhakikishe mimi unajiweka kuwa wa kwanza, unajiboresha kila siku, unajiweka kuwa wewe, kipaumbele chako ni wewe kuwa sawa kihisia, kuwa sawa kiroho, kuwa sawa kimwili, ili kushughulika na maisha yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uzito, yani ana uchungu sana na maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Prioritize yourself and learn to say no. So hiyo ndo video ambayo na kitu ambacho natamani kushare na wewe kuhusiana na victim syndrome. Sasa I hope umejua na umejua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Please, kama unamfahamu mtu mwingine mwenye hii shida au unaweza ukashare huu ujumbe na mtu mwingine, share pia naye ajue na imsaidie. Asante sana kwa kuangalia video hii mpaka hapa. Pia naomba usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Pia unaweza ukawa unaweka comment zako, mawazo yako, au pengine kitu ambacho unatamani kukisikia kutoka kwangu, ili tujifunze pamoja na tuwe bora kila siku. Asante sana. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Bye.